Na ukimwona mtu anakwenda vizuri, hakosei, unaumia. Atakosea lini huyu? Aaibike, aumbuke, afedheheke, niwaambie watu mmeona. Yani yatarakabu bika wa yastadu fil ma'i al-akir, ndio maana nakufuata fuata. Hamjui chochote kuhusu huyu mtu, kuna nini nyuma yake? Anafuatilia fuatilia. Hebu sikiliza mazungumzo yake hapa, kasema hiki, unajua kwa nini kasema hivi? Kwa sababu ya kiburi chake na jeuri yake. Hapa yani wewe unatafuta zallat, telezi telezi zile, na ukisikia pahala watu wanazungumza negative kuhusu huyo mtu, una join chama, sababu wajadta dhalatak, umewapata watu sahihi. Unaishi katika hali hiyo. Ukisikia amefanikiwa, anakwenda vizuri, unaumia, unatafuta asbab na njia, na mara nyingine unatega hasa mitego ya kumuingiza mwenzako huyo katika maharibiko na makosa, aonekani shahir dhahir kwamba anakosea, hayuko sawa, tabia zake sio nzuri, ni mtu mbaya katika jamii, ni mtu asiyekuwa vitu kama hivi vipo katika jamii yetu. Lakini wenzetu wakiona kwamba huenda hapa nikipita tu pengine litatokea jambo hili ambalo sio zuri, basi yuko tayari kubadilisha njia, yuko tayari hata kukupa udhuru. Iltamis li akhika udhran, usema mtafutie ndugu yako udhuru, mtafutie ndugu yako udhuru kabla hajakupa kwake. Sikukuona wewe katika harusi ya mwanangu, nilikualika, lakini we ni binadamu, bila shaka ulikuwa hupo, bila shaka ulikuwa safari, bila shaka lilitokea la kutokea, na kujua wewe mimi na wewe tulivyo, ungekuja tu, lakini unampa udhuru kabla hajakuambia. Unaona, I can see, mimi najua tu kwa sababu hali yangu sio kama hali ya fulani. Mbona hali ya harusi yake ulienda, mbona kwake unakwenda? Mimi najua kwa sababu sina kitu, ndio na wenzangu walala hoi, wewe utanitupa tu. Yani vitu hivi vipo katika jamii. Kwa nini usimpe udhuru mapema ndugu yako? Mtume alipouliza Ka'b ibn Malik yuko wapi, aliuliza wakati wa vita vya Usra, vita vya mwisho vya Tabuk. Rasulullah anatafuta kuyamnatan wa yasra, anauliza ma faala Ka'b ibn Malik, mbona simuoni Ka'b ibn Malik? Jamaa mmoja katika watu ambao sio wazuri akasema, umemjua dharau zake huyu mtu na kiburi chake, na sasa hivi wakati wa matunda ameoa juzi juzi, yani akataja vitu ambavyo sio vizuri. Na Waislamu waliokuwa pale wenye imani kama hizi tunazozungumza, mmoja Muadh ibn Jabal asema kadhabtu, wewe umesema uongo. Ajabahu kadha wa kadha, la, huyu mtu amekuwa mjuba, amekuwa anajiona au anadharau, hakuja kwa sababu moja mbili. La, kadhabt, wallahi ma na'lamu fihi illa khaira,